Malori haya matatu yakiwa yameandamana na magari madogo ya wafanyabiashara yalifika yakiwa na mashehena ya muguka eneo la Bonje, Mombasa. Ni katika eneo hilo lenye kituo cha kukusanyia kodi ya kaunti walikuwakuta maafisa wa kaunti pamoja na askari wao wakiwasubiria. Muda mfupi baadaye kulitokea kizaazaa, mvutano baina ya askari wa kaunti na wafanyabiashara hao. Askari wa kaunti walikuwa wametumia magari yao kuzuia malori hayo kuingia mjini kupitia barabara kuu ya Mombasa Nairobi. Kizaazaa hicho kilisalia kwa takriban dakika 10 kabla madereva wa malori kuondoka kwa kasi na kuingia mjini. Moja kwa moja walienda hadi sokoni Kongowea ambako walikuwa wamesubiriwa kwa hamu na wateja wao.
Biashara tuchukue kama biashara ile ingine na tuweze kuifanya kwa heshima. Tena tunashukuru manake haitakuwa inakuja kwa wingi imwagwe mpaka ionekane kama takataka.
Kutoka nizaliwe tulikuwa tunakula muguka huko, hakuna ambayo imeharibu.
Muguka ni kitu ya maana bwana. Kukula, kukunywa, kulala ni muguka. Kusoma ni muguka. Mimi mwenyewe nimesoma na muguka. Babu yangu alisoma na muguka.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya mahakama kuu ya Embu kutoa amri ya kusitishwa kwa utekelezaji wa marufuku dhidi ya muguka katika kaunti za Mombasa, Taita Taveta na hata Kilifi. Lakini hayo yakijiri pia, gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir anasema kituo chake cha redio kimevamiwa leo katika kile anadai ni mbinu za kumshurutisha.
Will not be cowed. Kama ni kufunga biashara zetu, fungeni biashara. Kama mnaona hii redio ndo inaongea kuhusiana na madhara ya muguka, ndio mnataka pia nini? And me, my question is now I'm more convinced than ever, more convinced than ever ya kuwa ni lazima, lazima, lazima. Muna lazima gani hii ya kuwa lazima watoto wetu waharibike?
Kevin Mutai, NTV, Mombasa.